Yoweri Kaguta Museveni ni mwanasiasa wa Uganda ambaye amekuwa rais tangu Januari 29, 1986. Museveni alishiriki katika uasi ulioyaondoa madarakani marais wa Uganda Idi Amin Dada na Milton Obote. Karibu leo kwenye makala nzuri tuliyokuandalia kuhusu Yoweri Kaguta Museveni. Yoweri Kaguta Museveni alizaliwa Septemba 19, 1944. Ni mwanasiasa wa Uganda ambaye amekuwa rais wa Uganda tangia tarehe 29 Januari 1986. Alizaliwa Ntungamo, eneo linalolindwa na Uganda. Museveni ni kutoka kabila la Banyankole. Jina la Museveni maana yake ni mtoto wa mwanaume mwenye watoto saba. Kwa heshima kikosi cha saba cha Battalion cha jeshi la Kiafrika la mfalme ndani ya vita kuu ya pili ya dunia. Museveni amerithi jina lake la katikati kutoka kwa baba yake Amos Kaguta, mfugaji wa ng'ombe. Kaguta pia ni baba wa kaka zake Museveni, Caleb Akandwanaho maarufu anajulikana Uganda kama Salim Saleh, na dada yake Violet Kajubiri. Museveni alisoma Kyamate Elementary School, Mbarara High School na Ntare School. Mwaka 1967 alikwenda University ya Dar es Salaam, Tanzania. Kule alisomea economics na siasa ya jamii na akawa Marxisti. Alijihusisha sana na siasa za Umoja wa Afrika. Akiwa chuo kikuu alianzisha Umoja wa Wanafunzi Waleta Mapinduzi wa Kiafrika. Shughuli za chama hicho kilipelekea kwenda na ujumbe wake Frelimo, ambayo ilikuwa koloni la Wareno, ambayo ni Msumbiji kule. Alipata mafunzo ya kupigana nyikani na mkufunzi wao alikuwa Walter Rodney. Katika insha yake ya kumaliza shule, Museveni alitetea juu ya uwezo wa hoja za Frantz Fanon katika kuleta vurugu ya mapinduzi ndani ya Afrika Huru. Mwaka 1970 Museveni alijiunga na kikosi cha upelelezi katika serikali ya Rais Milton Obote. Wakati Meja Jenerali Idi Amin alipopindua serikali na kuchukua madaraka Januari 1971, Museveni alikimbilia Tanzania pamoja na wengine na rais aliyepinduliwa. Mvutano wa nguvu na madaraka kati ya Amin na Obote ulikuwa mkubwa na matokeo yake ni vita kati ya makabila. Obote alikuwa kutoka kabila la Lango kaskazini mwa Uganda, wakati Amin alikuwa kutoka kabila la Kakwa kaskazini kusini ya nchi. Wakati wa ukoloni wa Mwingereza, madaraka ya ndani yalipangwa kuwa makabila ya Lango la Acholi yawe ni wanajeshi na watu wa kusini wawe wafanyabiashara. Hali hii iliendelea mpaka pale Amin alipochukua madaraka kwa kijeshi. Amin aliajiri wanajeshi wa vyeo vya juu kutoka kabila la Kakwa na Lugabra na kwa mateso aliwakandamiza makabila ya Lango na Acholi. Makundi ya waasi yaliyokimbilia Tanzania kutoka Uganda yalipanga jaribio la kumtoa Amin madarakani mwaka 1972. Walipigwa vibaya sana na wengi walipoteza maisha. Oktoba, Tanzania ilitia saini mkataba wa Mogadishu ambao unakataza waasi kutumia ardhi ya Tanzania kupiga serikali ya Uganda. Museveni alijitenga kutoka kwenye kundi la kuunda kundi lake alilolipa jina Majeshi ya Mstari wa Mbele ya Ukombozi wa Taifa mwaka 1973. Mwezi Agasti mwaka huo huo alimuoa Janet Kataha. Museveni alirudi kwa wafuasi wake vijijini kusini na kusini magharibi kuunda Popular Resistance Army PRA. Hapo alipanga mashambulizi kwa serikali ya pili ya Obote. Mashambulizi hayo aliyaita Obote mbili na jeshi la Uganda National Liberation Army UNLA. Mashambulizi yalianza katikati ya wilaya ya Mubende Februari 6, 1981. PRA baadaye iliungana na majeshi ya Yusuf Lule kupiga Uganda Freedom Fighters na kuunda National Resistance Army NRA na chama chake cha siasa. Mwaka 1986 Museveni alichaguliwa kuongoza taifa hilo. Chini ya chama chake cha National Resistance Army NRA, matumaini ya Waganda yalirejea rasmi. Historia inaweka wazi hili kuwa Museveni alipata wafuasi wengi karibia nchi nzima. Hii ni kutokana na mwenendo wa siasa alizokuwa akizifanya kwa wakati ule.
Aliwaahidi wananchi wake amani, kuboresha ulinzi katika mipaka yote na uhuru kurejea tena nchini humo. Mwaka 1996 hadi mwaka 2001, ushindi wa asilimia 75. Katika awamu hii Museveni alifanikisha elimu ya msingi kwa bure, aliboresha sekta ya afya nchini humo iliyokuwa imezorota kufuatia kukithiri kwa utawala wa kidikteta. Itakumbukwa kuwa mwaka 2001 katika uchaguzi mkuu, Museveni alipata upinzani mkali kutoka kwa mpinzani wake Besigye, lakini aliweza kutetea kiti chake kwa ushindi wa asilimia 69. Nikurudishe nyuma kidogo. Kati ya mwaka 1996 aliweza kutambulika kimataifa zaidi pale alipoteuliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika OAU. Katika kipindi hiki aliweza kuongoza kikamilifu kampeni ya mapambano dhidi ya ukimwi barani Afrika. Mwaka 2001 hadi 2006 alishinda nafasi ya urais kwa mara nyingine tena. Aliwalaza hoi wapinzani wake katika chati za matokeo ya urais nchini humo. Lakini ushiriki wake katika nafasi hii kwa awamu hii ulikuwa kinyume na katiba ya nchi hiyo, kwani alikuwa hana sifa za kuendelea kuliongoza taifa hilo kwa mujibu wa katiba. Museveni alianza kampeni za chini chini za kubadili kipengele cha ukomo wa miongo miwili ya utawala ili aweze kuendelea kuwa rais. Umoja wa Mataifa na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika waliingilia kati suala, lakini hakuna kilichozaa matunda. Mwaka 2006 hadi 2011 chama cha NRA kilimteua tena Museveni kugombea kiti cha urais. Katika kipindi hiki mpinzani wake mkuu Besigye alikamatwa na kuwekwa ndani kwa tuhuma za ubakaji na uhujumu uchumi, lakini aliweza kuachiwa huru baada ya ushahidi kukosekana. Museveni alishinda tena kwa asilimia 59 dhidi ya mpinzani wake Besigye aliyekuwa na asilimia 37. Mwaka 2011 mpaka 2016 alishinda kwa asilimia 68 licha ya kuwa wapiga kura waliosajiliwa walikuwa asilimia 59 tu. Jambo hili liliwashtusha watu wengi. Wasimamizi wa kimataifa walicharuka huku wakiishutumu uchaguzi kuwa ubadhilifu. Katika awamu hii kulitokea mfumuko mkubwa wa bei za bidhaa, mafuta, chakula vikawa havishikiki nchini humo. Uhuru wa habari nao ukaanza kuyoyoma. Matukio ya mauaji na vitisho wa waandishi wa habari yalizidi. Shirika la Haki la Binadamu liliripoti matukio 50 ya kikatili yaliyofanywa na serikali dhidi ya waandishi wa habari. Mwaka 2016 mpaka 2021, katika awamu hii Rais Museveni amepitisha miswada mbalimbali ya sheria ambayo mpaka sasa inapigiwa kelele kwa ukandamizaji mkubwa. Muswada wa mwaka 2008, ukomo wa umri wa kugombea urais. Muswada ulipitishwa tarehe 27 Disemba 2017. Katika muswada huu, kigezo cha umri wa kugombea urais kilitupiliwa mbali. Hapo awali ilikuwa ni kuanzia miaka 35 hadi 75. Pia umeongeza muda wa bunge na urais kutoka miaka 5 hadi 7. Uchaguzi wa mwaka wa 2021 ulikuwa wa tofauti. Hapa Rais Museveni alipokea upinzani mkali kutoka kwa mgombea kijana na mwanamuziki Bobi Wine, lakini alifanikiwa kushinda kwa asilimia 58.6. Museveni ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 78 aliingia madarakani kwa mara ya kwanza mwaka 1986 na tangu hapo ametajwa kama mmoja wa viongozi barani Afrika waliojipendekeza kwa nchi za magharibi kwa kupambana na ugaidi. Lakini katiba ya sasa inamzuia kushikilia tena wadhifa huo kwenye uchaguzi ujao kwa kuwa atakuwa tayari amezidisha miaka 75 inayokubalika kugombea urais. Upande wa upinzani, wachambuzi na wapiga kura wanasema walitarajia Museveni angebadilisha kipengele cha umri kwenye uchaguzi uliofanyika Februari 18 uliompa ushindi wa asilimia 60 ya kura zote. Kwenye uchaguzi huo, chama cha Museveni cha National Resistance Movement NRM kilifanikiwa kupata viti 275 vya ubunge kati ya 381. Upinzani unapinga matokeo hayo ukisema yalikuwa ya kughushi, huku NRM ikizitupilia mbali tuhuma hizo. Wakosoaji wa Museveni wanasema kiongozi huyo mkongwe anafuata njia potofu ya viongozi wa Afrika wanaojaribu kukaa madarakani maisha yao yote, huku akipuuza wito wa kuzingatia ukomo wa kuwapo madarakani. Museveni alionekana kuonyesha wazi uwezekano wa kubadilishwa kwa kipengele cha ukomo wa urais pale aliposema, "Hatuamini katika ukomo wa muhula. Kama hamuwataki viongozi kukaa madarakani maisha yao yote, basi msiwapigie kura." Museveni aliongoza vita vya msituni na kumuingiza madarakani katika miaka 1980. Amekuwa akihusishwa na juhudi za kuleta amani katika kuinua uchumi wa Uganda, ingawa bado nchi hiyo inayotazamiwa kuwa mzalishaji mkubwa wa mafuta ina changamoto kubwa ya miundombinu duni. Wakosoaji wanampinga kwa kusema kuwa hakufanya jitihada za kutosha na kuondoa tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana na pia kwenye vita dhidi ya ufisadi. Pia anakosolewa kwa kushindwa kusogeza madaraka kwenye ngazi za chini katika juhudi zake za kuiendeleza Uganda. Kwa upande wako, una maoni gani kutokana na makala hii na maisha ya rais wa Museveni? Na huu ndio mwisho wa makala yetu ya leo.